Alilia Eloi Eloi ya sabakitani, mbona Mungu wangu umeniacha? Dakika ya mwisho akisulubishwa katika msalabani. Alilia pahali pale. Yes.
Alia lamsa nini?
Alilia kwa sababu Mungu wake amemwacha. Alilia Eloi Eloi ya sabakitani.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wetu, mambo sawa kabisa. Nimepata pia nduku ambaye yuko sawa, anatabasamu vizuri kumaanisha ameamka salama kabisa. Nduku, umeamka salama?
Mbaya sana.
Unaitwa nani?
Conrad.
Unaitwa Conrad.
Conrad.
Oh, Conrad. We unajua Biblia kidogo?
Biblia najua kiasi.
Yesu alia mara ngapi katika Biblia?
Mara tatu.
Alia ya kwanza alia wapi?
Penye alikuwa.
Alia wapi?
Penye alikuwa.
Alia pale penye alikuwa.
Yeah.
Alikuwa wapi?
Penye alikuwa.
Lakini unajua alilia.
Biblia mimi nisoma, mimi ni Catholic. Yeah.
Catholic wanajua kibiblia vizuri sana. Barabara kabisa, nimepata mama ambaye yuko sawa kabisa, bila shaka, bila kumchelewesha akose kwenda kanisani. Naomba kwamba tuzungumze naye mawili matatu ndiposa aweze kuingia kanisani bila shaka yoyote. Mama, habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Ndio.
Unaitwa nani?
Jacqueline Mtangi.
Unaitwa Jacqueline.
Eh.
Naona umevaa kama unaenda kanisani.
Ndio.
We ni mama bishop ama ni mama pastor?
Mama pastor.
We ni mama pastor. Bila kuchelewesha niko na maswali mawili nikuulize kwanza. Uko tayari?
Ndio.
Katika Biblia Yesu alilia mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Ya kwanza alilia wapi?
Sikumbuki, lakini mimi najua Yesu.
Ukumbuke, lakini unajua Yesu alilia mara tatu. Hakuna popote ambako umejua penye alilia hata mmoja ama mbili?
Alilia pale msalabani akasema imekwisha.
Alilia akiwa msalabani akasema yote imekwisha.
Ndio.
Na kwingine bado hujajua ni wapi pia alilia.
Ndio.
Mtazamaji wetu, mambo bado yuko sawa kabisa katika mtaa huu, tunapata wengi zaidi. Nimepata nduku hapa. Kweli kuna baridi mingi sana nduku, naona kama kuna baridi kweli kweli.
Leo kuna baridi sana.
Sasa hii imefanya mpaka ujifunike vizuri ndiposa upate joto kiasi.
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Moranga Kevin.
Unaitwa Morana Kevin.
Moranga Kevin.
Moranga Kevin. Niko na swali moja mbili kwako, sijui kama uko tayari.
Na niko tayari.
Katika Biblia Yesu alilia mara ngapi?
Kama mara tatu hivi.
Alilia kwanza kabisa alilia akiwa wapi?
Milimani akiomba. Pili pale msalabani. Na ingine pale kwenye nani alikufa. Kwa anaitwa nani?
Yohana Mbatizaji.
Ni Yohana kweli? Si yuko sure.
Alilia, tuseme alilia wakati wa matanga ama wakati mtu alikufa.
Alilia tu kwa msalaba kwa ajili yetu.
Hiyo ndio unajua, si ndio? Moja kwa moja kutoka hii mtaa. Hii mtaa inaitwaje ndugu?
Hapa inaitwa Mukuru kwa Ruben, Diamond Place.
Hapa ni Diamond.
Hapa ni Diamond.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa kwa majina ninaitwa Amos Ogachi.
Naona umeamkia biashara mapema mapema, wanasema mapema ndio sawa.
Mapema ndio best, mapema ndio best, hiyo ndio lugha ya siku hizi.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Ogachi.
Unaitwa Amos Okaji.
Yes.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari kabisa.
Katika Biblia Yesu alilia mara ngapi?
Kwa maoni yangu naweza sema alilia mara mbili. Ya kwanza ni pale ambapo wanasema wakati alienda kupata news about Lazarus, alilia kwa sauti. Alafu ya pili ni pale ambapo alilia pale msalabani. Hayo mawili tu.
Wewe unajua kwamba alilia mara mbili, hiyo ndio unafahamu kwamba alilia akiwa wakati wa Lazaro, alafu alilia wakati alikuwa msalabani.
Ya, naam.
Na unaweza kuwa umejua aya ambayo inaainisha haya ama hujui?
Haya nayo kwa saa hii sijui haya, lakini hayo ndio nakumbuka kwa ile maoni yangu nakumbuka.
Ni wakati mwafaka kabisa tumekutana ndani ya mitambo ya Mbarikiwa Media na niko na dada hapa tayari yuko sawa. Habari yako dada?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Unaitwa Ann. Ann yule wa Biblia ama we ni Ann wa hapa duniani?
Ann wa hapa duniani.
Na yule Ann ambaye alikuwa wa Biblia alikuwa wapi?
Alikuwa kanisani.
Alikuwa wa kanisani, si ndio?
Eh.
Penye alikuwa anaombea.
Eh.
Haya, niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Eh, niko tayari.
Yesu alilia mara ngapi katika Biblia?
Mara tatu.
Mara tatu. Alilia wapi na wapi?
Alilia wakati alikuwa Wakati alikuwa alikufa, na hii ingine wakati walikuwa kwa mlima, na hii ingine alilia wakati alikuwa kwa msalabani.
Unasema wakati Yesu alikuwa amekufa alilia. Alilia kama amekufa ama bado kabla hajakufa?
Alilia kabla hajakufa.
Ndio baadaye ndio akakufa baada ya kulia, si ndio? Pia nimepata dada mdogo kabisa na amejitolea kimasomaso pia kuweza kusumusha nazi, na bila shaka unaitwa nani dada?
Clarin.
Unaitwa Clarin. Unaenda kanisa ama bado hujaenda?
Naenda.
Lakini unajipanga kwenda kanisani, si ndio?
Naam.
Haya, niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari.
Katika Biblia Yesu alilia mara ngapi?
Mara tatu.
Alilia wapi na wapi na wapi?
Alipokuwa msalabani, alipokuwa pale akiomba pale garden ya Gethsemane, na pia alipokuwa akipigwa mijeledi pia alilia.
Wakati alikuwa anapigwa kule kulikuwa kwa Farao ama kulikuwa kwa nani?
Alipokuwa pale akielekea kusulubishwa.
Akapigwa akalia.
Naam.
Alafu pale msalabani alilia wakati gani? Wakati alikuwa amesulubiwa ama wakati alikuwa amekufa?
Wakati alikuwa amesulubiwa. Naam.
Alilia akisema nini? Unakumbuka yenye alilia akiwa msalabani?
Sikumbuki vizuri.
Lakini unajua kwamba alilia akiwa msalabani.
Naam.
Hapa tumekita kambi katika eneo la Embakasi. Hii ni Mukuru kwa Ruben, na nimepata ndugu ambaye yuko sawa kabisa, jamaa ambaye ni mtanashati, amejitolea kimasomaso ili tuweze kukutana hapa aweze kuzungumza mawili matatu. Habari yako ndugu?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Kevin Nyagiro.
Unaitwa Kevin Nyagiro.
Yes.
Na umeenda kanisani ama bado hujaenda?
Sijaenda bado.
Bado ndio unajipanga.
Ndio.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari.
Katika Biblia Yesu alilia mara ngapi?
Alilia mara mingi.
Alilia mara mingi.
Yes.
Inaweza kuwa kama mara 100 ama mara 200.
Mara tatu hivi nne.
Mara tatu ama nne.
Yes.
Sasa alilia akiwa wapi kwanza?
Ya mwisho alilia akiwa msalabani. Akilia Eloi Eloi, Mungu wangu umeniacha nikiteseka. Ya pili alilia kifo ya Lazaro. Yes.
Sasa wewe unajua mara mbili. Na ya tatu hujajua kama alilia wapi?
Sijajua ni wapi alilia. Yeah.
Na mshukrani kabisa mtazamaji wetu, mambo sawa kabisa. Nimepata ndugu yuko sawa kabisa, amefunga tai vizuri sana, ni kama anaendelea kanisa. Bila kumpoteza muda, tumfahamu kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Lawrence.
Unaitwa Lawrence.
Yes. Lawrence Akama.
Unaenda kanisani ama unatoka kanisani?
Naenda kanisani. Yes.
Naona bila kuchelewesha kwenda kanisani, kuna maswali mawili kwako.
Yes.
Yesu alilia mara ngapi katika Biblia?
Mara mbili.
Alilia wapi na wapi?
Alilia wakati alienda kuona ndugu yake Lazaro. Alilia pale, jesuswept. Yes.
Alafu ya pili wapi?
Ya pili alilia akiwa msalabani. Alilia Eloi Eloi ya sabakitani, mbona Mungu wangu umeniacha? Dakika ya mwisho akisulubishwa katika msalabani. Alilia pahali pale. Yes.
Alilia lamsa nini?
Alilia kwa sababu Mungu wake amemwacha. Alilia Eloi Eloi ya sabakitani, mbona Mungu wangu ameniacha? Yes. Yeah.